Na Ahmed Ally bana anazungumzia kuhusiana na wasanii. Ni kama ameamua kutoa ushauri kwa wasanii ambao wana ushabiki wa hizi timu mbili. Nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Nini ambacho waweze kukifanya ili wasiweze kuingia kwenye migogoro kama ambavyo tumeona? Nimekuambia kwamba kuna wasanii ambao walikuwa wanatakiwa perform, lakini badala yake waamini wakakatwa na vitu kama hivyo. So Dulla Makabila pia ni moja kati ya watu ambao watu tuliona taarifa yake kwamba ni mtu ambaye alitakiwa kuperform kwenye siku ya Simba Day, si
Simba Day, yeah. Yeah.
Oh yeah.
unanielewa vizuri? Lakini badala yake mashabiki wakaibuka, zungumza maneno, watu wakaibua zile video ambazo walishawahi kuiponda Simba.
Lakini pia muda huo huo alikuja akatoa na wimbo pia wa Ubaya Ubwela.
Sijui unanielewa.
Ubaya ubwela.
Licha ya kwamba hayuko kwenye list, lakini akaitoa tu ngoma hivyo hivyo.
Na yeye alisema ile clip yake ilikuwa nasemaje, akija kushabikia Simba afanywaje? Si unanielewa? Yaani kuna ndio maana nikasema kwenye haya maisha ogopa sana Mungu na teknolojia. Yaani teknolojia kama una kitu cha kukifanya afu ukahisi kwamba kishaipotea, ibua jambo lako afu uone watu wanavyokuibulia hizo video zako. So Ahmed Ally huyu hapa, msemaji wa Simba, anatoa ushauri kwa wasanii ambao ni mashabiki wa hizi timu mbili, Simba pamoja na Yanga.
Kwa wasanii nachoweza kusema wanapaswa kusimama kama wafanyabiashara. Yes, wana timu zao wanazipenda, lakini unaweza ukaishi kwenye mstari wa katikati ambao utakufanya usiwe A wasikuchukie wala B wasikupende, ukasimama katikati. Ukienda A ukafanya kazi, ukienda B ukafanya kazi. Wakajiepusha kujivisha ushabiki. Yes, unaruhusiwa, hata ushabiki wenyewe una staha wakati fulani. Kwa hiyo unaweza ukakaa sehemu ambayo ukawa salama, A ukahitajika, B ukahitajika, na kote ukaweza kufanya kazi. Ni muhimu mno. Mfano mzuri ni Alikiba. Amna sifahamu kama Alikiba ni Yanga tena wa muda mrefu kweli kweli, lakini ameshawahi kucheza vile vile hadi Coastal Union, lakini kuhamia kwake Simba, wanasimba wote walifurahi kwa sababu kwa miaka yote ambayo alikuwa mpinzani hajawahi kuwa na vitendo wala kauli za kuwakera wanasimba. Wanasimba wakampokea kwa mikono miwili, wakampa nafasi ya kufanya kazi, na sasa anaendelea kuenjoy na kufurahia maisha ndani ya Simba. Kwa hiyo ni muhimu wasanii wakaishi katika misingi hiyo, kwa sababu wao ni wafanyabiashara na mziki ndio biashara yao. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuweza kuishi katikati ili waweze kufanya biashara yao kwa ubora zaidi.
So you see, kuwa neutral, fanya biashara.
Ushauri mzuri kabisa ya
Neutral yani.
Yani usianze tena kurusha vijembe.
Don't base popote.
bwana.
Yes, cause you never know kesho yako itakuwaje.
Kabisa.
Hii ni message ambayo ni nzuri sana.
Yeah, kabisa.
So powerful.
Ikiwa pia ni ujumbe mzuri pia ikiwa kama unafanya muziki wako kama biashara.
Yes.
Yani I'm not really sure kama kuna mtu ambaye anafanya muziki for fun.
Na sio ushabiki tu ili mradi.
Usifanye ushabiki kuweza kuzungumza vitu.
Usifungamane yani, kwa kifupi usifungamane.
Kabisa. Unaweza kuwa ni shabiki, unashabikia timu fulani, haikatazwi, lakini pia unaweka rekodi gani pale ambapo unakuwa unaishabikia hiyo timu? Si unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna leo na kesho bwana, kuna muda bwana hela inaweza ikafanya ukabadili vitu, unajua, unaelewa?
Reo ndo hiyo hiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza kujikuta kama ulikuwa timu hii lakini pesa ikakufanya uhamie timu nyingine, lakini ulishawahi kuzungumza kitu gani kuhusiana na hiyo timu?
Ndugu yangu. Njaa.
Oh yeah.
Hmm.
The Switch.